Hii hadhara ya futari leo wamewafikiwa, wamewafikishwa, wamewezeshwa, ambaye ni mzee wetu mzee Yono. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Vijana hawa wakifika ule umri wa kuondoka kuwa yatima na kuwa kijana wa kawaida, basi kuna utaratibu umepangwa. Hili ndio niliongezee kidogo. Jambo hili ni lazima lisimamiwe vizuri, ili hawa vijana wakitoka hapa waweze kuwa na mahala pa kuongeza maarifa na kujiandaa katika kuingia kwenye ujana na majukumu yao. Hapa hapa bado hawajatoka na wao ni yatima, basi ni vyema tukawalea badala ya kuwafuga. Mheshimiwa Diwani, nitakufuata siku moja, nataka tuandae kikao na wote wanaohusika na masala ya kulea watoto yatima, zile taasisi zote au baadhi yake tutakazoziweza tuziite, tukae nao tuone kwamba nini wanafanya, nini hawafanyi. Kuna mambo muhimu sana ambayo wanatakiwa wayazingatie na wafanyie kazi. Kumfuga mtoto ni kule kumweka ukampa chakula basi anakunywa maji na nini, umempa godoro analala. Huyu unamfuga, humlei. Kumlea mtoto ni kumuingiza katika masala ya kijamii, umsomeshe kusoma, lazima aende shule mtoto yatima, asije kusema kwamba mimi kwa kuwa sikuwa na baba ndio maana sikusoma. Mtoto yatima lazima aende shule, na shule serikali imeweka ni bure. Kazi iliyobaki ni ndogo sana tu kumsimamia huyu mtoto. Kwa hiyo watoto yatima wengi huwa hawasomeshwi shule. Kama hawa wanasoma basi tunashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha watoto yatima wanatakiwa wasome madrasa, wamjue Mungu. Wale ambao ni dini ya nini Wakristo wapatiwe siku, anakuja muhusika, anakuja wafundisha dini. Na wale ambao Waislamu anakuja ustadhi anawafundisha dini, ili wote wawili hawa wakitoka wawe na maadili ya kidini, maadili mema, maadili mazuri, isiwe tu kama ni watoto wa mtaani ambao hawakupata malezi. Kwa hiyo kulea maana yake ni kumsomesha mtoto, kumfundisha adabu, kumsimamia na pia kumpa chakula bora na kumpa makazi, mahala pa kulala bora. Haya ndiyo mambo yanatakiwa mtoto yatima afanyiwe kama unavyomfanyia mtoto wako nyumbani. Nitakuomba siku moja tufanye hicho kitu, tukusanye nguvu, basi tufanye semina japo ya siku moja, tukae nao hawa taasisi, viongozi wa taasisi hizi zinazolea watoto yatima.
Dr. Scholastica Christian Kevela ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya Yono. Leo tuko na wenzetu hapa wa Mwana Foundation, tumeweza kuwafuturisha kipindi hiki cha Ramadhani, na namshukuru Mungu kwamba Ramadhani imegongana na Kwaresima. Kwa Wakristo kwa Waislamu wote tuko kwenye funga. Kwa hiyo Mkristo, Muislamu ulioko nchini Tanzania, ni wakati mwafaka wa kufanya matendo ya huruma, hususan kwa watoto wetu hawa ambao ni yatima. Awali nimekemea vitendo vya kutelekeza watoto, vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini sisi kama kampuni ya Yono ni utamaduni wetu. Tumeona changamoto wanazopitia, lakini pia tukaona kile kidogo tunachopata kwa mwaka mzima tumewaletea wenzetu. Pamoja na kufuturisha, tumeweza kuleta mchele, tumeleta unga, tumeleta sukari, tumeleta sabuni. Kwa kweli tumeleta vitu vingi, mafuta ya kupikia, ili hawa watoto hawa hata baada ya kufuturu leo, kesho waweze kuendelea kuishi kama watoto wengine ambao wana baba na mama. Nasema kuwa yatima hawakupenda, bali ni mpango wa Mungu. Wewe Mtanzania, Popote unaponisikia, usikiapo sauti hii, kama una ziada ndani, tenga, nenda kasaidie wahitaji, kwa maana hakuna mtu ataondoka na hizi mali duniani. Mali zote tutaziacha hapa. Kwa hiyo madam tutaziacha, tenga baadhi ya mapato yako, njoo saidia vituo vya watoto yatima, hususan kituo hiki cha Mwana. Umeona anakuambia kwamba nyumba hii inatakiwa ondoke, watoto hawa wako zaidi ya 80, watakwenda wapi? Kwa hiyo Mtanzania unayenisikia, wewe ambaye umejilimbikizia mahali na wewe ambaye unajihisi una Roho Mtakatifu au Mungu yuko ndani mwako, nyanyuka tafadhali, saidia wahitaji, kwa maana ndio dini iliyo bora.
Ni jambo la faraja kwa mzee Yona na mke wake walivyokuja kutufariji leo. Tunatoa shukrani za dhati sana kwa sababu wametutangaza kidunia. Na mzee Yona na mke wako mtambue kwamba mnalolifanya kwa Mungu mtalipata. Shukuru sana kwa sababu tumefutari sisi na ambao pia hawakukusudiwa kufutari wamefutari. Ni baraka iliyoje! Umma uliokusanyika hapa ni mwingi sana, wakina mama, watoto, na sisi pia tumefuturu vizuri sana na mashehe na uongozi wa BAKWATA. Kwa kweli leo mmetupaisha. Sasa hivi tuna binti ambaye amefaulu, amepata 1 ya 16, amebalance kwenye science. Binti amejitahidi. Kama amejitahidi, amelewa katika mazingira magumu haya, anatakiwa akipangiwa shule tuendelee kumuunga mkono kwa kile ambacho tunakihitaji, kwani asiendelee tena kushuka imani kwa sababu ya kujikuta yeye ana upweke hasa wa maisha magumu kama haya. Kwa hiyo naomba tuwaendelee kuwasaidia pale pia ambao hawakupata mikopo, tuendelee kuwasaidia. Naamini kwamba hii sauti inakwenda mbali. Mama Samia, nakushukuru sana, mama wa kipekee, mama wa mfano, ni mama ambaye unaweza. Maana tumekuta mtoto umeanza kumwadapt mtoto ambaye ni mchanga, na hawa ambao pia wapo katika kituo cha Mwana wanaendelea kukuombea dua kwa kila mwaka, kwa kila siku. Siku moja mama ufike uje kuwatembelee. Watoto mpaka wanaanza kulia, ni kwamba wanajua maisha magumu katika kusoma, hasa katika nyumba za kupanga ni shida. Tunapanga 500,000 kwa mwezi, mpaka mwenye nyumba atuletea watu wa kuuza.